Na kipindi ambacho kinakutanisha na wajasiriamali wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine na wanaleta tija kwenye jamii zao. Kama kawaida, mimi naitwa Twalib Nasoro, niite Jagi Boy. Takuwa nawe mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo niko eneo la Mbagala Charambe almaarufu kama Mianzini au Mbagala Charambe Mianzini. Hapa nakutana na baba wa wajasiriamali hapa nchini Tanzania. Tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwake. Twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama nilivyokuambia, niko eneo la Mbagala Charambe, maeneo yanafahamika kama Mianzini, kwa baba wa wajasiriamali hapa nchini Tanzania. Ni ndugu yetu, kaka yetu ambaye yeye anatusimamia sisi wajasiriamali wapambanaji, majagiboi wengine ambao tunatafuta mafanikio kwenye nyanja moja ama nyingine. Anafahamika kama Ladislaus Luambano. Yeye ni mkurugenzi lakini pia ni mmiliki wa kiwanda kidogo mwenye anakiitaga. Atakuja kutuambia mambo mengi sana kuhusiana naye. Brother, mambo vipi?
Safi, vipi alipo?
Shwari kabisa.
Safi, mambo vipi? Karibu, karibu sana ofisi ya Liula.
Najisikia poa kabisa. Nashukuru pia na nashukuru leo nimefika mpaka nyumbani kwako, nimepafika kabisa hapa eneo la kazi ambayo inafanyika kiwandani, nimefika nasema Waswahili.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Nakufahamu kama baba wa wajasiriamali Tanzania.
Naam.
Jina maarufu sana Tanzania nzima, pengine wakisikia hili jina wanalifahamu.
Ni kweli kabisa.
Jina halisi, historia yako kule ulikozaliwa, maisha yalikuwaje? Kifupi tu.
Kwa jina naitwa Ladislaus Luambano, ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma, kata Matimila, kijiji cha Liula, lakini mkurugenzi wa kampuni ya Liula.
Liula. Kwa hiyo Liula imebeba jina la nyumbani maana.
Hii la nyumbani. Unajua nilichokifanya, niliamua kuheshimisha mkoa wangu wa Ruvuma na kijiji ambacho mimi nimezaliwa.
Ndio. Safi.
Kwa hiyo nikaamua kusema baada kujiita Ladi Soap, nikaamua niite Liula Soap.
Liula ya kutokea nyumbani kabisa.
Naam. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hapa nazungumza na Mngoni hapa.
Yes, kabisa.
Nyumbi Bombi.
Bombi hii, nyumbi hii.
Wanasemaga Monile Zaliengo.
Monile. Kwa bwina.
Bwana nakijua jua kidogo.
Unajua unakijua kidogo?
Sijui unanielewa.
Sawa sawa.
Sawa.
Naam.
Umesema umezaliwa Songea, Liula ndiko ulikotokea.
Naam. Naam.
Historia ya maisha ilikuwaje? Nafahamu Songea ni sehemu ambayo ina wafugaji, sometimes ina wakulima. Wewe umeishi kwenye maisha gani? Maisha ya wafugaji, wakulima au ulikuwa na maisha gani?
Okay, kwa ujumla mimi nimeishi mazingira ya kilimo na maisha yetu sisi au mimi mwenyewe binafsi ilikuwa maisha magumu sana. Kwanza kabisa nimeishi mazingira ambayo kwamba sikumjua baba. Nimepambana katika mazingira magumu mno.
Sababu gani ilifanya usimjue baba?
Yaani baba mimi nimekuja kumjua nikiwa darasa la 3. Yaani awali ya yote manake mama alipopata ujauzito wa kwangu mimi wakati anasoma pale nursing pale Songea mjini, lakini kwa bahati mbaya mzee hakutoa ushirikiano.
Wow.
Kwa hiyo kutokana na jambo hilo nikafikia hatua kwamba nikazaliwa na nimekuwa katika mazingira ya wajomba.
Wajomba. Na nafahamu Wangoni wajomba wakiamua kumshika mtoto wao. Unajua katika hiyo hali. Nitakwambia kwa nini baadaye.
Naam.
Maona bana. Natamani kufahamu maisha kabla ya kumjua baba.
Naam.
Wakati unasema baba umemfahamu ukiwa na miaka 3.
Miaka darasa la 3.
Ukiwa na darasa la 3. Kwa maana yake ni miaka zaidi ya 10 na hapo.
Kabisa.
Yeah. Natamani kufahamu kuanzia ulivyozaliwa, makuzi yako mpaka kuja kumjua baba yako ukiwa darasa la 3 yalikuwaje kuweje hapa na ulikuwa unaishije? Pamoja na ambaye ulikuwa unakuzwa na wajomba.
Kwa ujumla kwa kipindi kile miaka ya 80 na nilikuwa katika changamoto kubwa sana, hususani maisha ya kijijini nafahamu, ukitoka huku kufungulia mbuzi, kufanyeje na shughuli mbalimbali. Lakini umbali wa kutoka mtaani kwangu mpaka kule shuleni ilikuwa ni umbali mkubwa sana. Kwa wakati kule tulikuwa tunalazimika tunatembea kwa miguu kipindi kile, na wakati ule kwa miaka ile tulikuwa tunatembea hata viatu wakati mwingine huvai. Kwa hiyo unatembea sehemu ambayo kwamba wakati mwingine labda mwezi wa 6 ule kunakuwa na baridi kali sana, nyasi zinajifunika kwenye njia, unapiga na mwanzi ndipo unaenda shuleni.
Wanasema una kipindi hicho ukiambiwa mtu anakimbia umande. Hicho unachokisimulia ndio umande wenyewe, watu wanapiga ili wapate njia wapite.
Yes, yeah. Unapiga na nadhani kwa vijana wa sasa hivi kidogo kuelewa kitu kama kidogo inaweza kuwa kigumu kidogo.
Wanafuatwa na magari siku hizi mpaka nyumbani, yani shule haina ugumu.
Haina ugumu ya.
Shule unaenda kuenjoy.
Na kabisa kabisa.
Sawa sawa. Ilikuweje kuweje mpaka ukaweza kumjua baba sasa? Maanake nafahamu maisha bila baba, though uko na mama na wajomba, lakini kupungukiwa mzazi mmoja alafu yupo, sidhani kama ulikuwa unajisikia vizuri. Sina imani hiyo. Ilikuweje na ilikuweje kweje mpaka ukaanza sasa kumfahamu baba kwa mara ya kwanza unamfahamu ukiwa darasa la 3?
Swali mzuri sana. Kwa ujumla Ni kwamba nilichukua hatua ya kumwomba mama anisaidie, japo mama hakuwa tayari kwa sababu akisema kwamba mimi babako siwezi babako amefariki. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema kwamba nionyeshe kaburi la baba, lakini mama akasema basi kama yuko kwa unang'ania sana, ngoja nikupeleke kwa babako umuone. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda kumuona baba. Baba kunikataa, japo hakuchukua hatua thabiti za kuweza kunichukua, nikakaa chini yake na kuweza kunisomesha, kwa sababu mimi ni miongoni mwa waliokuwa na kipaji kikubwa sana shuleni.
Yeah.
Nimetoka nimeanza darasa la kwanza mpaka namaliza shule. Ukienda kuangalia rekodi zangu katika shule ya msingi ya Liula ambayo nimesoma mimi, ambayo najiita Liula sasa hivi, nilikuwa naongoza darasani. Kwa ni mtu ambaye alikuwa na kipaji na nilikuwa nafanya vitu vya aina tofauti sana shuleni.
Hongera sana bro. Sawa.
Nimetengeneza jina kubwa hata kwenye mitihani ya kata nilikuwa naongoza.
Okay.
Naam.
Wakati ukiwa mdogo ulikuwa na focus zako kichwani, unatamani kuwa. Unajua ile kila mtoto alikuwa anatamani kuwa. Wewe ulikuwa unatamani kuwa nani na pengine ulikuwa unasimama vipi kuhakikisha unakuwa hivyo ulivyokuwa unatamani?
Kwa kweli nilikuwa na ndoto ya kuwa mtaalamu mkubwa sana wa kuweza kuisaidia nchi, hususan katika swala la utengenezaji wa bidhaa. Hili jambo lilikuwa bado likiwepo bado utotoni kwangu, kwa sababu nilikuwa naona hili ni kila hii pipi hii, mbona inakuwa tamu hii, na hii pipi inafanyeje? Kuna watu wanatengeneza hii, inatengenezwaje? Kwa hiyo ni kila kitu fulani hivi kama soda au kitu fulani hivi, nilikuwa navutiwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikasema ipo siku nitahitaji na mimi kuwa mtaalamu wa vitu hivi, ili kwamba niweze kuvifahamu na niweze kusaidia Watanzania.
Okay. Yeah.
Naam.
Elimu wakati unasoma kulikuwa na changamoto yote?
Changamoto ilikuwa ni kubwa, hususan katika upatikanaji wa elimu, kutokana na kwanza kabisa umbali wa shule, lakini pia kutokana na familia iliyokuwepo nayo. Kwa hiyo wakati mwingine gharama za kuweza kumudu ada na nini kidogo zilikuwa mazingira ni magumu sana, lakini nilipambana kwa kile ninavyowezekanika, na pamoja na kwamba leo hii inaitwa Baba wa Wajasiriamali Tanzania na ni mtaalamu ambao kwamba nasaidia mpaka taasisi za serikali. Nikikwambia elimu yangu ambayo iliyofikia huwezi kuamini, ni elimu ya kidato cha 4.
Kidato cha 4.
Yes, lakini nilichokifanya baada ya hapo nimejiongeza, nikaenda kusoma chuo cha VETA, ile Vocational Education Training Authority, nikasoma pale, lakini baada ya hapo nikaamua kwenda kujiongeza kwenye viwanda mbalimbali.
Ah.
Kwa elimu mimi nimesoma ya, naweza kutumia kusema kwamba elimu ambayo haijafuata misingi ile inayotakikana, lakini nimepata elimu kubwa ambayo leo hii nawafundisha mpaka wasomi wa chuo kikuu, nawafundisha watu wenye masters, nawafundisha watu ambao wamenizidi elimu ya darasani, lakini mimi na elimu ya theory na ya practical kwa kufanya kwa vitendo kwa utengenezaji wa bidhaa mbalimbali.
Sawa.
Naam.
Shughuli yako ya kwanza kabisa ya ujasiriamali kuifanya kabla ya kuingia kwenye hii shughuli ya kutengeneza hizi bidhaa za sabuni, mafuta na vitu kama hivyo. Ya kwanza kuifanya unaikumbuka?
Naikumbuka ilikuwa shughuli ya mitumba,
Ilikuwa ni shughuli gani? Kipindi gani na kwa nini ilikuwa mitumba?
na ilikuwa miaka ya kwenye, ilikuwa kwenye 99, 2000. Nilianza shughuli za mitumba kwa sababu mimi ndoto yangu ilikuwa ni mtu ambaye napenda kujiajiri kwa ujumla. Sasa kutokana na kupenda kujiajiri, basi nikaona kwamba nijiajiri mwenyewe kwa shughuli ya mitumba.
Yeah.
Lakini wakati huo kwa sababu sikuwa na mtaji wa kutosha, ndoto yangu bado ilikuwa kwenye kule kule kwenye upande wa kufanya shughuli za utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, ambao ndoto yangu ilikuwa bado toka bado mdogo. Kwa jambo hilo lilinipelekea kwamba kujifunza kwenye viwanda mbalimbali, nikifanya wakati mwingine nilikuwa naenda kufanya kazi, lakini lengo ni kupata maarifa, lengo kuweza kujisaidia mimi mwenyewe, lakini na kusaidia Watanzania.
Ndio?
Kwa hiyo elimu yangu na elimu pia ya vitendo kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana utakuta na uwezo wa kutengeneza labda sabuni za kuogea kama hizi unazoziona, na uwezo kutengeneza labda rangi ya nyumba, na uwezo kutengeneza losheni, na uwezo kutengeneza, na nimekuwa msaada kwa taifa.
Sawa sawa.
Na nimewasaidia watu wengi wameweza kupata elimu hii kwangu, nimefundisha taasisi za serikali na wengine kuwasimamia mpaka kupata nembo ya ubora wa TBS.
Sawa sawa.
Wakati ule watu wa maafisa wa TBS wanapokuja, wakati mwingine mimi wananiomba na kuwa pale sehemu ambayo kwamba mzalishaji kama mtaalamu, na baada ya kuzalisha bidhaa na mwisho wa siku bidhaa zile zinapita TBS na watu wananufaika kupitia kwangu. Kwa hiyo na mchango mkubwa kwa wajasiriamali nchini Tanzania. Imefikia hatua kwamba baadhi hata wanaopata wengine, kwa mfano anapata cheti cha kuwa na bidhaa bora, yani tuzo ya bidhaa bora ya mkoa. Baadhi ya wao ni wanafunzi wangu wamepitia kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo najivunia katika hilo kwa kweli mtangazaji.
Hongera sana. Hongera sana bwana.
Naam kabisa.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina Jagi Boy, niko na wewe leo, niko maeneo ya Mbagala kwa baba wa jasiriamali hapa nchini Tanzania. Tunapiga stori nyingi sana, njia alizopita na jinsi ambavyo ameweza kufungua ofisi yake ama kusema kampuni yake, na ana kiwanda chake kidogodogo ambacho kinaendelea kufanya shughuli hizi anazozifanya za utengenezaji wa sabuni, mafuta na vitu vingine kadha wa kadha. Umemsikia jinsi alivyopita, wapi katoka, kapitaje pitaje, nini kilimpelekea mpaka ameweza kufanya vitu kama hivi. Kila mtoto waga anakuwa na ndoto zake. Jinsi gani anaweza kuzisimamia hizo ndoto Ni vile ambavyo makuzi aliyokuwa nayo ama kutokana na tutasema nini ile exposure pengine, yani vitu anavyokutana navyo daily daily kinamfanya aweze kuishi katika zile ndoto zake alizokuwa anazihitaji. Brother, natamani kufahamu kwako mara baada ya kuweza sasa kufanya hizo shughuli za mitumba, ukaweza kujifunza funza baadhi ya vitu, natamani kujua jua vitu vingi.
Naam.
Step ya hapo iliyofuata ni ipi mpaka sasa hivi tunakuona umefikia hapa? Njia zipi zilipita na wapi ulikuwa unadondokea?
Kwa ujumla nimepita katika hatua tofauti. Kwanza kabisa nikawa na nidhamu ya kile ambacho nakifanya, kwa sababu ili uweze kufikia mafanikio lazima utengeneze nidhamu ya kile kitu ambacho nakifikia, lakini pia unatengeneza malengo ya muda mrefu ambayo kwamba unajua kwa kipindi hiki labda baada ya miaka miwili inahitajika nifanye kitu fulani. Na hii ndio itakuletea kuwa na wewe tija ya mafanikio. Kwa hiyo lazima kwamba utengeneze kalenda muda fulani mpaka muda fulani natarajia nifikie hatua hii, na muda fulani mpaka muda fulani nataka kufikia hatua hii. Kwa hiyo nilitengeneza muundo huo mpaka mwisho wa siku nikafikia hapa nilipopafikia. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba licha ya kwamba nilikuwa kwenye mtumba, wakati nikiwa kwenye mtumba nikawa naendelea kujifunza pia kupitia kwa walimu mbalimbali wa ujasiriamali, ambapo wapo hapa nchini, wengine ni wazawa na wengine ambao pia ni wa kutoka nje. Kwa hiyo ni mtu ambao kwamba alikuwa anapenda kujifunza. Ubora wa mimi leo hii ambao unaonyesha kwamba nasaidia taasisi za serikali, nasaidia makampuni mbalimbali, nafundisha na Watanzania kwa ujumla, umetokana na mimi mwenyewe juhudi zangu binafsi ambazo nimejitoa toka mwanzo na kuwa na malengo ya kufikia mafanikio. Ni naniwase tu Tanzania kwamba hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. Msingi mkubwa ni kuweka nia na malengo na kuwa na nidhamu ya kile kitu unachokifanya na kutengeneza muda uliokuwa rafiki ili kufikia mafanikio zaidi.
Sawa.
Naam.
Natamani kufahamu mara baada ya kupata sasa wazo, ushatoka kuchukua ujuzi, ushapata wazo lako, unaamua kulisimamia sasa.
Naam.
Starting point yako ilianza anza vipi?
Kwa ujumla nilichoanza mimi hasa hususan kwenye kuanza biashara, nilianza na mtaji mdogo wa shilingi 50,000.
50,000.
Naam, 50,000 nikaanza utengenezaji wa sabuni ya maji.
Aha. Ulianzaje anzaje na 50?
Kipindi hicho malighafi ilikuwa bei ya chini kidogo, 50,000 ilikuwa ni kidogo, ni pesa ambayo kidogo ya kueleweka. Nilianza taratibu na uzalishaji wa sabuni ya maji, nikawa natengeneza shampoo, na mwisho wa siku kadri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikaongeza bidhaa zingine, sabuni hususan sabuni kama hizi za kuogea, kulikuwa na body cream kama hii na bidhaa zingine. Kwa hiyo unajua unapokuwa na lengo, unakuwa na uwezo wa kufanya kitu na unakuwa na nia, inatekelezeka. Na nitoe rai kwa Watanzania pia, hivi vitu vinawezekana. Ni muhimu sana kama Watanzania kuchukua hatua ya kuweza kujiajiri wenyewe, kwa sababu kwa kuwa tuna changamoto ya ajira, ni muhimu pia wao wenyewe waweze kuchukua maamuzi ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali na kuweza kuvifanya, kwa sababu hata kama mimi nipo tayari kujitoa kwa ajili, na nimejitoa kwa watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni jukumu la watu kuamua tu kwamba wana sasa, kwa sababu na changamoto ya ajira, basi wanaweza kujifunza ujasiriamali na mwisho wa siku wakajiendeleza zaidi.
Sawa.
Naam.
Ulianza na sabuni ya maji, baadaye ukaja ukaongeza shampoo.
Nilianza na sabuni ya maji, shampoo, naam.
Nini kilikuwa kinasababisha unaongeza bidhaa moja moja? Kwa sababu ulianza na sabuni ya maji, sasa hivi naona mpaka una hizi za tunasema ni bars, ndio?
Yes.
Ilikuwaje kwaje? Nini kilikuwa kinafanya mpaka unaongeza kila bidhaa?
Kifupi ni mahitaji ya wateja kwamba bwana, vipi hii unaweza ukatutengenezea, na kwa sababu maarifa nilikopo nao, basi wanapohitaji kitu maanake na watengenezea. Kwa siku hadi siku utakuta kwamba unakuwa taratibu, na mpaka leo hii nadhani kwamba nimefikia hatua sio mbaya sana, kwa sababu sifikiri hela ya kula sasa hivi, na namshukuru Mungu kwamba maisha yanaenda vizuri.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa, natamani kufahamu vile ambavyo unavifanya sasa. Ni vitu ambavyo unavitengeneza, kama ni sabuni, ni sabuni ambayo inatumia vitu asili kabisa.
Naam.
Kwa maana kwamba hazina kemikali sumu. Si ndio maana yake?
Kwa ujumla labda nizungumze kwa mapana kidogo. Tunapozungumzia bidhaa za asili, kwa mfano sabuni kama hizi, maana yake hatuwezi kuweka asili kwa 100%.
Ndio.
Hii nikizungumza kama mimi mwanataaluma nitakuwa nadanganya. Mimi ni mwanataaluma na ni mwalimu wa wajasiriamali Tanzania. Hivi vitu tunatumia kwa mfano limao. Kwa mfano kuna sabuni hii hapa tunasema kwamba kuna ginger and garlic, maana yake kitunguu saumu na tangawizi.
Na tangawizi.
Naam. Ukienda kuna sabuni kama hii hapa pia utakuta kwamba kuna ginger and lemon, maana yake tangawizi na limao.
Tangawizi na limao.
Kwa hiyo tunaweka hivi vitu vya asili, lakini lazima uweke na vitu vya kitaalamu. Kwa maana huwezi kupata sabuni bila kutumia caustic soda.
Yeah.
Caustic soda. Sababu wengi wanazungumza kwamba mimi bidhaa yangu ni asili 100%. Jamani, unatengenezaje asili 100%? Kwa sababu ukienda kitaalamu hata kikemia tunasema kwamba maji ni compound.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo ukisema asili 100% kwa kitu kama hiki si kweli.
Kwa maana ili upate sabuni.
Kuna vitu ili upate sabuni lazima uwe na caustic soda au wengine wanatumia kuita caustic soda, uwe na mafuta ndipo upate sabuni.
Sasa mafuta, kwa maana mafuta ya design gani?
Kwa hiyo mafuta ya mise, tunatumia mafuta ya mise ambayo ni asili ya mchikichi.
Mchikichi.
Umenielewa? Mafuta ya chikichi yanatokana na chikichi. Lakini unaweza kutumia mafuta ya nazi. Sio, umenielewa?
Ndio?
Kwa hiyo unapotumia vitu vya asili, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vya kitaalamu tunaviweka. Lakini tunaposema kwa ajili ya kutibu magonjwa ya ngozi, kuna vitu ambavyo, kuna kitu kinachoitwa salicylic acid. Kuna kitu tunasema cetomide ambao kwamba hii inasaidia kutibu michubuko na mabaka mabaka. Kwa hiyo lazima uweke vitu vya kitaalamu, lakini pia unaweka na vitu vya asili, hususan vya asili. Mimi naweka nyanya, naweka limao, naweka mlonge, naweka aloe vera.
Katika kutaja hivyo vitu vyako unavyochanganya, nimeona umetaja vitu ambavyo mimi nimezoea kuvisikia.
Naam.
Limao, sijui kitunguu swaumu ni vitu vya kawaida sana. Umetaja nyanya. Sijawahi kusikia nyanya ikichanganywa kwenye sijui sabuni au kipodozi aina yoyote. Sijawahi kusikiaga. Nyanya kivipi? Nataka nijue hapo. Na inatengeneza nini?
Okay. Unajua ni maarifa. Nyanya ina sifa pia kutakatisha ngozi yako. Na kina dada wengi wa mjini wanapenda ngozi yao wapendeze, wang'ae, waitakate. Sasa sisi, mimi binafsi situmii zile kemikali labda hydroquinone, aidha labda kemikali zile za tunaita nini zile glutathione, au kemikali ambazo hizo zimepigwa marufuku na serikali.
Yeah.
Kwa hiyo tunatumia vitu vya asili hivi hivi ambavyo kwamba unajua nani malighafi hii kama ni nyanya inasaidia kutakatisha ngozi. Kwa hiyo nachukua nyanya natumia katika utengenezaji wa bidhaa yangu. Na tutumia limao kwa ajili ya kuondoa mafuta mengi katika ngozi, kwa sababu watu wenye shida ya chunusi, manake kwamba ukitumia limao inasaidia kufyonza ile mafuta, lakini pia tunasema kwamba inasaidia kutoa pia chunusi, licha ya kwamba naweka vitu vya kitaalamu kama salicylic acid pia inatoa chunusi.
Yeah.
Na ukiweka vitu vya kitaalamu ukichanganya na vya asili vinafanya ridhati ya kutosha, matokeo yake yanakuwa ya kutosha.
Liula pale tunalima nini pale? Kwa sababu nimeona jina lenyewe Liula linabeba kijiji ambacho umezaliwa, na pia kuna shughuli za kilimo zinafanyika, na unatengeneza bidhaa ambazo zinatokana na shughuli na bidhaa hizo hizo za kilimo, nyanya, mahindi kama hivyo umesema.
Naam. Naam.
Bidhaa gani ambayo pengine unaibeba nyumbani kwamba hii ya nyumbani ikatengeneze iende ikatambulike duniani sasa?
Naam, hapo kule kuna bidhaa kama hizi kama nyanya, kuna karoti pia. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo pia ni malighafi ambazo pia natumia katika utengenezaji wa bidhaa zangu.
Kwa karoti na nyanya natoka nyumbani tunakuja kutengeneza hapa mjini.
Kabisa.
Sawa. Bidhaa zako zote unatengenezea yani kwa maana ni sijui nimaanishe zao la aina moja ama kila bidhaa ina zao lake, na hayo mazao wewe unalima au unayanunua?
Mazao kwa ujumla nayanunua. Ni huwa nanunua mazao ya aina, natumia kwenye utengenezaji wa bidhaa tofauti, inategemea na kwamba hii bidhaa ni aina gani. Kama ya limao nitatumia limao, au kama limao na tangawizi nitatumia limao na tangawizi. Kwa hiyo huwa natofautisha bidhaa kutokana na mahitaji ya wateja wanaohitaji.
Yeah.
Ipo hapa mpaka ya mchele, hata mchele pia unatoka nyumbani pia, ambao mimi natumia pia kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa.
Liula.
Kuna sabuni hii hapa ya karoti na mchele. Hii nadhani unaweza ukaiona hapo mtangazaji.
Kwa hiyo hii ni ya mchele wa kutoka Liula kabisa nyumbani.
Kabisa kabisa.
Nyumbi bombi Liula.
Bombi nyumbi hii. Naam.
Sijui mnanielewa ndugu zangu wa kunyumba, nasema kunyumba, nyumbi bombi.
Naam. Kabisa.
Ndugu zangu wa Msamala pale wapi huko wanafahamu hivyo vitu. Kwa hiyo hii ni ya kutokea nyumbani kabisa na unatengeneza.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Sawa.
Naam.
Na unasema hulimi wewe mwenyewe unanunua.
Silimi mimi nanunua.
Sawa. Ufikiri labda kuwa na mashamba sasa ya kwako mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zako mwenyewe ukazitengeneza kutokana na product unayoiunda mwenyewe. Kwa maana kama ni sabuni ya mchele, basi mchele utoke kwenye shamba la baba wa wajasiriamali Tanzania.
Baba wajasiriamali. Naam.
Kwa mashamba yake ya hapa ndo anazalisha zile bidhaa zake. Ufikiri kufikia huko?
Hilo jambo nafikiria sana na huwa tunajifunza kwenye makampuni makubwa ambao wanafanya hivyo. Hata mimi mwenyewe pia natarajia nifikie pia niwekeze kwenye kilimo, lakini pia ni katika kilimo kile ije izalishe kwa bidhaa. Changamoto ninayopata hapo bado mtaji haupo wa kutosha. Kwa hiyo na malengo hayo yapo na nipo napambana kufikia hatua hiyo, kwa sababu pia uwekezaji kwenye kilimo unahitaji pesa pia. Kwa hiyo inabidi uwekeze, ulime kwa mfano kilimo cha chikichi, ukalima kilimo cha mpunga na kilimo vile vile cha chikichi, ambao chikichi mafuta yake huwa tunatumia sana katika utengenezaji wa bidhaa. Tena hiyo chikichi unaweza kutumia kutengeneza mafuta kukuza nywele, lakini pia unaweza kutengenezea sabuni. Ni mafuta ambayo yana oleic acid na vitu vingine vya kitaalamu.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba mawazo yapo na natarajia kwamba itafikia huko, japo pia kama kuna uwezekano wa support kupitia serikali yetu kutokana na juhudi ninazozifanya, basi unaweza kusupport, kwa sababu pia mimi debe sana pia elimu hii pia iingizwe mashuleni ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanavyomaliza shule hususan kuanzia kidato cha 4, kidato cha 6 na hata chuo kikuu, ili kwamba waweze kuweza kujiajiri wenyewe.
Ngazi za vyuo.
Ni tofauti sasa hivi mtu anamaliza kidato cha 4 au kidato cha 6 au chuo kikuu anakuwa hana uwezo wa kujiajiri. Hata umpe hela shilingi 500,000 au milioni 1 hii, mwisho wa siku inaishia kwa sababu kwamba hawajapewa maandalizi rasmi kwa ajili ya kuweza kujiajiri.
Sawa.
Kwa hiyo elimu hii ingetolewa, maana yake kwamba moja kwa moja akimaliza pale, hata kama kipewa 500,000 anajua kwamba nini anaenda kufanya. Kwa hiyo lazima kama taifa au kama serikali na sisi wenyewe wananchi tuamue kuchukua hatua hii ili kuwasaidia wananchi kwa ujumla.
Wewe unafanya kazi na vijana pia.
Kabisa kabisa.
Wangapi wapo
Hapa wapo watano.
hapa?
Naam.
Kiujumla ambao uko nao kabisa, ukiacha tu hapo walioko labda kiwandani, sehemu zingine zingine.
Wapo wengi, na ndio maana nasema mimi ni miongoni nimezalisha ajira nyingi sana kwa Watanzania, kwa sababu viwanda nilivyofundisha mimi au makampuni niliyofundisha mimi na wenyewe yanaajiri. Kwa hiyo na mchango mkubwa.
Kuna kitu kinaitwa mnyororo wa thamani. Hapa nataka nitoe mnyororo wa thamani watu waone. Ukidili na kampuni ya Liula, naweza nikafanya dili nao kwenye mchongo wa mazao gani? Kwa maana kwamba mazao ambayo wewe unayatumia sana kwenye bidhaa zako ni yapi na yanatengeneza kitu gani?
Kwa kweli nadili mazao aina tofauti, hususani hapa kuna tangawizi hii na kitunguu swaumu ambapo natengeneza sabuni, na hii sabuni hii inasaidia sana kwenye magonjwa ya ngozi ambapo tunatoa chunusi pia harara na kadhalika.
Yeah.
Lakini pia kuna salicylic acid kama nilivyosema, ambapo pia inasaidia kutoa hizo chunusi na vitu vya asili.
Ndio.
Lakini pia hapa kuna sabuni ya mchele. Hii sabuni ya mchele na karoti ni kwa ajili ya kulinda ngozi yako, lakini pia kutakatisha, lakini pia inasaidia kutoa chunusi kwa sababu ina salicylic acid na pia na cetamide. Sawa? Ni sabuni ambayo inafanya vizuri sana na ina povu la kutosha.
Yeah.
Viwango vya povu vilivyokuwepo humu ni pasenti kama 80 ya maana inaweza kudili kwenye upande wa chumvi, maji ya chumvi na hata kwenye upande wa maji baridi. Kwa hiyo hata povu pia lina kiwango chake.
Okay.
Unajua kuna wengine wanaweza kufundisha sabuni wasijue kwamba povu linahitajika kiwango gani. Hii ni mambo ya kitaalamu ambayo mimi nayatoa na nafundisha.
Sasa.
Yeah. Lakini pia kuna sabuni hii tunasema kwamba ya lemon. Lemon and ginger. Hii pia inasaidia kutoa mafuta katika ngozi yako kwa wale wenye chunusi, lakini pia inasaidia pia kuweka mazingira ya ngozi kuwa safi kabisa na mng'ao mzuri. Lakini pia ina salicylic acid pia kwa ajili ya kutoa chunusi. Yaani inaweka vitu vya asili na vitu vya kitaalamu.
Yeah.
Kila sabuni vitu vya kitaalamu naweka. Lakini pia hapa kuna sabuni hii ya nyanya. Hii ni sabuni ambayo kwamba ni nyanya pamoja na limao. Kwa hiyo yenyewe pia inatoa chunusi lakini inatakatisha ngozi kwa sababu kwamba kuna nyanya hapa.
Kuna nyanya na limao.
Kuna nyanya na limao.
Si mboga tunaunga hii.
Yaani mambo mazuri. Ukifika kwa Liula ni habari ya mjini.
Ehe.
Tuseme sio habari ya mjini, ni habari ya Watanzania, ni habari ya Tanzania.
Hii msaada wake ni upi sana? Maana nyanya inanichanganya kidogo. Limao sichanganye.
Nyanya hii inasaidia kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako. Akina dada wanapenda kupendeza, nataka wawe weupe, muonekano mzuri, lakini weupe unaupata kwa vitu vya asili kabisa. Naam, lakini pia inasaidia kutoa chunusi. Kwa hiyo hata asiyekuwa na chunusi, kwa maana vitu vya asili unaruhusiwa kutumia, sio maana mpaka lazima uwe na nini? Lazima labda lazima uwe na chunusi ndipo utumie. Hata usipokuwa na chunusi unatumia.
Sawa. Hii mimi ndio imenichanganya sana.
Naam.
Kule kwetu Ilula Iringa pale tunaolima nyanya sisi jamani, mchongo hapa siku hizi kuna sabuni za nyanya watu wanatengeneza mjini, kina dada mnaong'aa, mambo mazuri sana, sawa. Na kuna ile tafsiri ya watu amini sana kama sisi hapa vijana tuna ile vitu vya kuwaza vitu vikubwa sana.
Naam.
Ukiambiwa kitu nakichukulia kwa ukubwa. Mtu akisikia kiwanda anaamini mashine fulani kubwa, bonge la eneo.
Nitaenda kuonyesha.
Natamani kujua kiwanda chako jinsi kilivyo, kikoje na kwa nini cha design hii.
Kwa kweli kiwanda changu ni kidogo, ni cha ubunifu. Hata mimi unaponiona sinadhalisha dadhani mpaka 300 kwa siku za sabuni. Kwa hiyo ndani ya kiwanda changu natumia mashine ya ubunifu na nadhalisha bidhaa aina tofauti. Nadhalisha body cream, nadhalisha hair shampoo, nadhalisha sabuni hizi za kuogea, nadhalisha steaming ya nywele, nadhalisha shower cream, nadhalisha shower gel.
Kupitia mashine yako ile ile ya ubunifu.
Yaani mimi natumia mashine za ubunifu.
Aha.
Yes, na ukiangalia zipo tofauti.
Kwa hiyo zipo tofauti tofauti.
Kwa hiyo napanga ratiba. Kwa mfano kama leo hii siku ambayo mmenitembelea, manake ni siku ambayo uzalishaji wa sabuni. Lakini siku nyingine natenga muda nadhalisha labda shower gel. Siku nyingine nadhalisha body cream. Kwa hiyo natenga ratiba katika kuhakikisha kwamba kiwanda kinaenda na maisha yanaenda vizuri.
Sawa.
Naam.
Kila mtu anapofanya jambo lolote lile anatamani kuona impact fulani ambayo inaleta matokeo chanya.
Naam.
Mtazamo wako wewe jinsi ulivyoanza mpaka hapa ulipofika na hizi bidhaa zako, mapokezi yake yakoje mtaani na watu wanazungumza nini?
Kwa kweli mapokeo ni makubwa sana. Bidhaa zimekubalika, bidhaa sasa hivi zinatafutwa kutokana na ubora, na hadi hivi sasa ninavyozungumza tayari nimeshapata agent mkubwa ambao nasambaza bidhaa zangu, lakini pia nasambaza mikoa mbalimbali. Kwa hiyo wenye uhitaji wanaweza kanitafuta, na baada ya kutafuta na pia agent huwa atakuwa anasambaza kuhakikisha kwamba zinawafikia.
Yeah.
Naam.
Unatamani kujiona wapi baada ya muda mfupi ujao au pengine hata baada ya muda kadhaa uliojiwekea? Unatamani kujionaje?
Yaani niseme tu na niwahakikishie Watanzania baada ya miaka 3 ijayo basi miongoni mwa watakaoitwa mabilionea basi na mimi nitakuwepo kupitia ujasiriamali.
Safi sana. Bwana Mwenyezi Mungu asimame katika hilo.
Kwa hiyo amina. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania wajiunge katika ujasiriamali, wajiajiri.
Yeah.
Kwa hakika naamini watafanikiwa.
Sasa. Sawa bwana, mimi nikushukuru sana mwalimu wa wajasiriamali lakini pia baba wa wajasiriamali Tanzania.
Asante sana.
Katika hiki unachokifanya kwa sababu ni mapambano ya vijana, Mwenyezi Mungu akasimame katika hili kwa sababu anasema nguvu ya wengi ndo nguvu ya Mungu siku zote.
Naam. Kabisa, amina, amina.
Inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia katika hili.
Shukrani sana mtangazaji, na nashukuru sana kwa ujio wenu wa ITV, ni brand kubwa sana.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana kunipa heshima hii.
Na imani haya mambo haya tulikuwa tunaona kutoka Ulaya, sasa hivi tunaanza kuyatengeneza wenyewe, na kuna siku itakuja kutokea jamaa atakuja kumiliki mashamba ya hizi bidhaa zake hizi, alafu atakuwa anatengeneza mwenyewe kutokea kwenye bidhaa zake, hatutaagiza tena mbali. Kitu kilichonishangaza nyanya.
Kabisa.
Mimi na nyanya. Mimi ni mtu ambaye nimekaa sehemu watu wanalima nyanya. Kumbe nyanya bwana ina kazi nyingi sana. Mimi nimezoea tu nyanya kula, kuungia mboga, kutengenezea kachumbari na chachandu. Sio, umenielewa? Kumbe nyanya pia inaweza katengeneza kipodozi mtu akang'aa. Dada zimko wapi jamani? Nyanya ziko nyingi mtaani. Kumbe hiki nacho ni kipodozi. Leo nimejifunza kitu kizuri sana. Nikushukuru sana mtazamaji wa ITV Super Brand. Kila siku zinavyozidi kwenda mbele tunazidi kuvumbua vitu vipya. I love nyanya, narudia tena. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Kwa niaba ya wote ambao wameisababisha Jagina kwa siku leo, naitwa Twalib Nasoro Jagi Boy. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.